Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo hukumu ya rufaa ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili imeshindwa kutolewa hii leo kutokana na wenzake wawili ambao ni Daniel Mbura pamoja na Sylvester Nyegu kushindwa kufika mahakamani. Uamuzi huo ulipangwa kutolewa leo kutokana na upande wa jamhuri kukata rufaa ya kupinga Sabaya na wenzake wawili kuachiwa na Mahakama Kuu Arusha kwenye kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha iliyokuwa ikiwakabili. Novemba 1, 2023, rufaa yao ilianza kusikilizwa mkoani Arusha na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Jacobos Mwambegele akisaidiana na Jaji Ignace Kitusi na Leila Mgonya, ambapo miongoni mwa hoja zilizokuwa zimewasilishwa na upande wa jamhuri ni pamoja na mahakama kukosea kuachia huru, huku wakitaja sababu ni kutokutoa nafasi kwa upande wa jamhuri kumuuliza maswali ya dodoso aliyekuwa shahidi wa pili. Wakili Moses Mahuna akiongoza jopo la mawakili wa wajibu rufani alisema kwamba hukumu iliyokuwa imetolewa ya kuachia huru ilikuwa sahihi. Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili walihukumiwa na mahakama ya hakimu mkazi Arusha kifungo cha miaka 30 kwenda jela baada ya kupatikana na hatia kwenye makosa matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha, na baadaye walikata rufaa mahakama kuu na kuachia huru. Na hii ni kauli ya wakili Moses Mahuna alipozungumza mara baada ya uamuzi wa rufaa hiyo kuahirishwa.
Leo tulikuwa tunakuja kwa ajili ya kusikiliza maamuzi ya rufaa ambayo ilifailiwa na DPP dhidi ya Lengai Sabaya na wenzake wawili, na tulipokea taarifa hizo jana. Kwa hiyo tukajaribu kuwasiliana na wateja kuja kwa ajili ya kusikiliza rufaa hiyo. Sasa leo aliyefika mahakamani peke yake ni Lengai Ole Sabaya, na hawa warufaniwa wawili walikuwa wameshindwa kufika kwa sababu walikuwa bado njiani wanajaribu kufika Arusha ili waweze kuwahi kusikiliza hukumu hiyo. Sasa kwa busara za mahakama na kwa namna ambavyo utaratibu wa kisheria unataka, unahitaji warufaniwa wote wawepo na pande zote ziwepo mahakamani ili maamuzi hayo yanaposomwa waweze pande zote kuyasikia. Sasa mahakama ikaona ni vyema shauri hili liahirishwe mpaka Ijumaa saa 3 asubuhi ili kutoa nafasi kwa warufaniwa wote kuwepo na upande wa DPP pia na yeye kuwepo. Hukumu ni takwa la kisheria kwamba lazima wale ambao ni warufaniwa wawepo, kwa sababu hukumu haiwagusi mawakili, inawagusa wao wenyewe. Kwa hiyo maamuzi yote yatakayotoka yanakwenda kuwaathiri wao moja kwa moja, sio kwamba yanakwenda kuwaathiri mawakili wao ambao wanakuja kwa niaba yao. Kwa hiyo ni vyema wao wenyewe wakawepo, wakasikiliza maamuzi ya mahakama na vile mahakama itakavyoelekeza.
Hata hivyo, uamuzi wa rufaa hiyo unataraji kutolewa Novemba 17, 2023 mkoani Arusha. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.